Tathmini yetu kwanza, awali ya yote, inaonyesha kwamba tumekuwa na mafanikio katika kila sherehe za Mei Mosi na hasa katika hii awamu ya sita. Nadhani wengi ni mashahidi katika awamu nyingine zilizopita zote, hakuna awamu, especially awamu ya tano, hatukuwahi kupata nyongeza hata shilingi moja ya mishahara ya wafanyakazi, hata shilingi. Na tuliambiwa tu ahadi, tuliambiwa ahadi na tulisubiri, tulisubiri, lakini Rais sasa hivi ameamua, ametoa nyongeza mwaka jana za mishahara kwa wafanyakazi wa private sector, ametoa nyongeza kwa wafanyakazi wa public sector. Lakini pamoja na matatizo yaliyotokana na nyongeza hizo, wengine kuzilalamikia ndogo na wengine kusema hazikuwafikia baadhi ya watu ambao walistahili wafikiwe. Hayo ni matatizo ya kiutekelezaji, ni matatizo yanayotokana na neema. Unajua hata ukila sana unavimbilwa, si ndio? Kula ni jambo zuri, lakini neema ikizidi nayo pia inaleta shida. Kwa hiyo tunafikiri haya yanaweza kusuluhishwa na kutatuliwa kwa namna ya vikao na masuala mengine mbalimbali ambayo yatakuwepo. Lakini kwa ujumla wake niseme tu kwamba serikali imejitahidi kusikiliza vilio vyetu na imejaribu kujibu kwa kadri ya uwezo wake, lakini nasi pia tuko tunafuatilia kuhakikisha kwamba kila nafasi itakapotokea tutajitahidi kuikumbusha serikali wajibu wake, wajibu wa kuwatazama wafanyakazi, kwa sababu kwa muda mrefu sana, kwa miaka kama 9 hivi, wafanyakazi wa nchi hii hawakuwa wamepata mabadiliko yoyote ya mishahara yao. Mara ya mwisho mishahara hii ilitazamwa, na hasa kwa private sector, ilitazamwa mwaka 2013 mwezi Juni, na tangu hapo hatujawahi kuwa na nyongeza. Kwa hiyo kusema kweli tunasema si rahisi kwa tatizo lililojilimbikiza kwa muda mrefu hivi liweze kutatuliwa kwa mara moja kwa mwaka mmoja. Itatuchukua muda kuweza ku keep pace, kuweza kuendana na spidi ya mambo yanavyoenda huko mbele. Hivyo hakuna jambo baya lisivyokuwa na zuri ndani ya hilo hilo baya ambalo unaweza kujifunza. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba sherehe zetu hizi zilifanikiwa na tutaendelea kufuatilia. Sasa nini kinafuata sasa hivi? Baada ya sherehe hizo, kinachofuata sasa hivi ni sisi kujipanga kwa majadiliano sasa na viongozi wa serikali, kwa sababu kuna maelekezo ambayo rais ametoa ambayo yanatutaka sisi tukutane na viongozi wa serikali wa wizara mbalimbali ili kujadiliana nao masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya wafanyakazi, na hilo nadhani ndio jambo litakuwa ajenda ya kwanza, masuala ya mishahara ya private sector, masuala ya mishahara ya public sector, masuala ya kodi. Kama mnavyojua, moja ya matatizo makubwa sana ya wafanyakazi katika nchi yetu na nchi nyingi, kodi. Kodi ni kubwa. Watu wanatozwa kodi karibu katika kila kitu wanachofanya, hasa wafanyakazi. Wafanyakazi hawawezi kukwepa kulipa kodi kwa sababu mishahara yao na kipato chao ni kinajulikana. Kwa hivyo tegemeo kubwa sana la serikali ni kupata kodi kutoka kwa wafanyakazi, kwa sababu haibadiliki. Mshahara wako unajulikana, na kwa hiyo utanaswa tu mwisho wa mwezi utalipa kodi. Wafanyabiashara wenzetu wana nafuu, akipeleka hesabu zake kafanya fanya kidogo maarifa hapa kababaisha, ikaonekana kuna nani, anapunguziwa kodi, anaonekana kama mwaka huu basi alipe kidogo kwa sababu amepata hasara, amepata. Sisi wafanyakazi hatuna hilo, sisi tunalipa kodi. Kwa hiyo tumepeleka hoja vile vile serikalini kuiomba serikali itazame upya mfumo mzima huu wa kodi na jinsi na sheria zenyewe za kodi ili tuweze kumpunguzia, kwa sababu hizi nyongeza ambazo serikali inatoa kwa wafanyakazi hazitakuwa na maana kama zitaanza kuliwa na kodi, kuliwa na inflation ama kupanda kwa bei za vitu na kadhalika kadhalika. Kwa hivyo swala la kodi tumelichukulia kuwa moja kati ya swala muhimu sana kwa wafanyakazi, na nyinyi mnajua mishahara yetu inavyokatwa kiasi cha kodi. Kwa hivyo tunadhani hayo masuala na mengine tunaona, lakini pia tunafikiria kuangalia upya masuala yanayohusu kama nilivyosema mishahara, lakini vile vile na marupurupu mbalimbali, mikataba ya Ya hali bora ya kazi ambayo inafanywa baina ya vyama vya wafanyakazi na waajiri. Bado kuna matatizo upande wa public sector, upande wa sekta ya umma. Bado kuna vizingiti mbalimbali vinasababisha mikataba hii isiweze kuleta ufanisi uliokusudiwa. Kwa hivyo tunajaribu kutafuta avenue ama njia ambazo kwa mazungumzo na serikali ni swala hili liweze kutatuliwa ili wafanyakazi wa umma nao waweze kunufaika na hii mikataba ya hali bora kama ambavyo wafanyakazi wa sekta binafsi wananufaika na mikataba hiyo hiyo. Tunajua kuna utaratibu wa bima ya afya inakuja, lakini bado tunadhani iko haja ya serikali kukaa na vyama vya wafanyakazi ili kuzungumzia ni namna gani hii bima ya afya inaweza kunufaisha wafanyakazi bila wafanyakazi kuumia katika kuchangia na masuala mengine yaliyopangwa. Sasa tuna mengi kama nilivyosema, lakini kiujumla tu niseme kwamba sisi tumefurahishwa na jinsi tulivyo na mahali tulipofikia katika mazungumzo na serikali na katika hoja zetu mbalimbali, na tunadhani huu ni mwanzo mzuri kwa kwetu na serikali. Ni juu yetu sisi vyama vya wafanyakazi sasa kunoa makali yetu ambayo wakati mwingine tunaonekana kama hatuna makali, lakini ni juu yetu kujinoa ili tuweze kufanya mazungumzo kwa niaba ya wafanyakazi na kwa manufaa ya wafanyakazi na nchi yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanyakazi wote katika nchi yetu. Tunajua kweli hali za maisha ni ngumu, mishahara ni midogo, tunalipwa kitu kinaitwa minimum wage, kima cha chini cha mshahara. Lakini hiyo minimum wage haimtoshi huyo mfanyakazi kuishi, tunajua. Lakini lipi tufanye? Maana kuna mshahara mdogo haukupi nafasi ya kufanya kazi, na kama ukufanya kazi huwezi kupata mshahara. Ni vitu vinavyotegemeana. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi kote nchini, kuwaambia wafanyakazi, kuwaomba wafanyakazi, kuwasisitizia wafanyakazi waongeze tija ili tuwe na nguvu ya kudai mishahara. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alitu challenge pale Ikulu, akasema sawa, mnakuja na hoja ya mishahara na sisi tu hatukatai kulipa mishahara, lakini mbona hamji na hoja ya namna gani hii mishahara italipwa, ya kuongeza tija huko katika sehemu zetu mbalimbali za kazi? Hatuyasikia haya sana, na nadhani hilo ni jambo, ni changamoto kubwa, na sisi tumeipokea hiyo kama challenge, na sasa ndo nasema tunaanza na kikao hiki kuwahimiza wafanyakazi kwamba haitoshi kudai mishahara. Lazima mishahara tunayodai itokane na tija ambayo tutakuwa tumeiwekeza katika sehemu zetu za kazi. Watanzania tunajuana sisi wenyewe hapa, tunajua namna tunavyofanya kazi. Ukimpima mtu kwa siku nzima, muda gani ameutumia kufanya kazi na muda gani ameutumia na maneno ya kawaida tu hivi na mazungumzo, unaweza kujua kwamba basi huyu kama angekuwa analipwa kwa saa za kufanya kazi, basi angelipwa kiasi gani? Unaweza kujua kwa urahisi. Kwa hivyo bado hatutumii muda wetu kwa kufanya kazi, na muda ni kigezo muhimu sana katika maendeleo ya binadamu. Time. Saa ikipita, saa ikienda, imeenda, hairudi. Kwa hiyo matumizi ya muda wakati wa kazi na saa za kazi ni muhimu sana ili kuongeza tija na hii ni kwa sekta zote. Kama wewe mwandishi wa habari utakaa tu umekaa unakaa unasubiri nani, hakuna kitu unafanya kitachosaidia taasisi yako au chombo chako kupiga hatua, basi pia tija ya chombo chako itateremka na hutakuwa na cha kudai kutoka kwa mwajiri kwa sababu tija haipo. Kwa hivyo tunajaribu kusisitiza hili jambo ili wanachama wetu na wafanyakazi kwa jumla wajue kwamba hizo nyongeza tunazozidai zinatokana na jasho lao wenyewe. Watakapotoa jasho zaidi, basi wana haki ya kudai zaidi. Na nadhani kwa sasa hivi niishie hapa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.